Hii hapa na share na nyie ambao ndugu zetu ya kuna kitu nataka niwasanue au nikuambie siri fulani ambazo wenda wewe ulikuwa hujui. Kama unajijua wenda baba yako au mama yako au wazazi wote walikufa, ukapata mirathi, ukalisi, ukaja ukauza kitu, wenda nyumba, gari, whatever, kitu chochote ambacho kina thamani, kitu ambacho unatakiwa usipuuze. Hakikisha pale walipolala, kama walilala sehemu ovyo na ukauza kitu chao, ukwenda kurekebisha. Ndugu yangu, hiyo hela ukiitumia kwa malengo, wewe itabaki tu aliuzaga nyumba, aliuzaga mirasi. Ndio wengi mnavyokuwa hamna akili. Yaani ukihakikisha umeuza kitu cha marehemu hata kama ni kidogo, sawa, jaribu kutafuta kitu alichokipenda, nenda makaburini kaongee. Usihisi unaongea mwenyewe. Yaani unavyokufa zile nafsi huwa ziko hewani, huwa zinaona ndugu wote, lakini haziwezi kurudi. Wewe fika tu hata pale, hata kama marehemu alikuwa anapenda mbege, fika pale na mbege, mwambie baba, nimekuja habari, nimetingwa, kila nikitaka kuja baba nakosa muda, ila leo nimekuletea mbege bana baba, emu nifungulie huku, maisha ni magumu. Lalamika, sema kama unaongea na mtu, kama ni babako ongea kama unavyoongea na babako, kama ni mama yako ongea kama unavyoongea na mama yako, sawa. Lakini kama ukipata bahati babako au mama yako alikufa mkaachiwa mirasi ukauza, sawa, emu nenda kalilipee lile kaburi lao, nenda kama hela inatosha kaburi labda la bibi yako, la mama yako, la nani yako, fanya kulipea, yani yatengenezee vizuri, hiyo hela yako itakaa. Lakini kama ukiuza ukasema nimeuza, ngoja ninunue gari fulani, ngoja niende South Africa, niende wewe itakuwa historia. Unajua kuna wengi wanapata hela za mirasi, lakini zile hela wanasema zina laana. Laana mnaitafuta wenyewe kwa sababu hamjui hizi siri. Uwezi ukauza kitu cha marehemu. Marehemu pale alihangaika, alilala bila kula, alikopa, wewe ukauza, alafu ile hela ukakata hata kamba kwenda kwenye kaburi kumsalimia, ukasurvive na hiyo hela. Ukisurvive na hiyo hela niite mbwa. Sasa hii kodi nimekupa. Hakuna marehemu ambaye wewe utafanyia kitu hela yake kama uliuza kitu chake, ukwenda hata kupaka rangi, hata kuweka vigae, hata kupalilia. Yaani hakikisha kabla hujaitumia ile pesa, tena ile pesa inatakiwa usiitumie, tafuta hela ya akiba pembeni, nenda kaongee nao bana, nimekuja wazazi wangu, mlichotuachia hichi tumekiuza, ila tunaomba hii hela ikae, msinung'unike. Mkinung'unika hizi hela zitapita. Unajua shida ni kwamba dini zimewafanya wengi duniani wamekuwa wajinga, wanaamini mtu akifa anakufa mazima. Mtu anavyokufa ndio nakupa kodi. Mtu anavyokufa uwezo wa kurudi duniani tu hana, ila ile nafsi iko kwenye anga inaelea kama linavyoelea nyoya la ndege. Umeelewa? Mambo yote inaona, vitu vingine inasikitika, ila kufanya kurudi haviwezi. Sasa hii elimu ninawapa ni elimu ya ndani sana ya kiroho. Ya kiroho ni elimu ambayo yani hata mchungaji wako, profeti wako, shehe wako ana, na hata ukimpelekea atakwambia huyu anakufuru Mungu, kumbe vitabu vishamuingiza, vishamtia ujinga. Sio kila vilivyoandikwa kwenye vitabu vya dini ni vya kweli, vingine vimerekebishwa ili kukucontrol wewe. Marehemu akifa kama alikuwa hata na banda lake bayabaya, ukitaka hela ikae, hiyo hela kama uliuza, hata kama ni bibi yako, unajua stari yake alikuwa ugoro, basi hela ndogo kachukua ugoro, nenda pale kaongee, umwage, ongea pale, unaongea na nafsi naona da, kweli huyu kanikumbuka. Na watu wengine mnakosa mambo yenu yanafunga kwa sababu mnasahau makaburi yale, mnayasahau. Waislamu nawapenda, Waislamu nawapenda. Kuna kitu ambacho kidogo akikurekebishwa kwenda kufanyia dua makaburi wanapatia sana, sio wanapatia, tunapatia. Umeelewa? Hiyo ni pointi ambayo haikurekebishwa katika vitabu. Sasa wewe kaa umeuza nyumba milioni 200, 300, 400, ukasahau makaburi ya wenyewe wenye mali zao. Babangu, Hiyo hela utapiga nayo picha tena. Kama una akili unaweza hata nyumba usijenge, tutabaki tu historia. Aliuzaga nyumba ya kwao milioni 70, milioni 800, B moja kushinei babuji. Kumbe kodi hujui, kodi nimekupa hii ushindwe wewe sasa.